Ni katika bwawa dogo lililopo kwenye msitu wa Tanwat, halmashauri ya mji wa Njombe, ambapo mwanaume ambaye hajatambulika majina yake amefariki baada ya kujirusha kwenye maji, huku sababu za kijana huyo kujirusha kwenye maji zikishindwa kufahamika. Baadhi ya mashuhuda wa tukio hili ambao ni walinzi wa maeneo haya ya misitu, akiwemo Godfrey Mpolia na Jelio Mtagawa, wanasema majira ya saa 11 alfajiri waliona mtu akishuka na tochi katika eneo hilo la bwawani, wakifikiri ni miongoni mwa watu wanaochoma mkaa amekwenda kuchota maji, lakini walikuta ameingia kwenye maji na kushindwa kumuokoa kutokana na giza. Hii ni ripoti ya Ayo TV na millardayo.com kutoka mkoani Njombe. Mimi ni Amiru Kila Galila.
Mimi naitwa Godfrey Mpolia, ni mlinzi wa maeneo haya. Sasa tulivyoangalia, tulipokuwa pale, sisi tulikuwa kwenye kibanda hapo, tukakuta kuna tochi imetoka kule juu inashuka. Sisi tukitegemea kwamba labda huyu atakuwa anaenda, kwa sababu huko juu anatengeneza mikaa, tukajua labda anaenda kwenye mkaa. Baadaye tukakuta ameshuka hapa kwenye maji bwawani, tukijua kwamba anataka kuchota maji. Tumekaa muda kidogo, tukakuta kuna maji yanalia humo kwenye maji, chupwa chupwa chupwa. Mwenzangu akaja anakimbia akafika maeneo haya, akaangalia akasema, huyu ni kichaa amejirusha kwenye maji. Kusogea wote kuangalia, jamaa ndio yupo ndani kwenye maji kule. Sasa anataka aanze kutoka. Sisi na sisi kuingia kwamba tumsaidie kwa sababu sio waogeleaji, tukaogopa kwamba sije akatuzamisha. Kwa hiyo ikabidi sisi tubaki pale tunamuita tu kwamba utoke, usi unaingia ndani, huu unatoka karibu natoka huko. Baadaye tukakuta kimya, jamaa amezama moja kwa moja, haibuki tena. Kwa hiyo ndio tukajua kwamba huyu ameshazama, kwa hiyo tutoe taarifa. Ndio tukaanza kutoa taarifa, ndivyo hivyo wakubwa wakawa wamekuja.
Jelio Mtagawa. Ni mlinzi wa katika eneo hili. Asubuhi kama saa 11:10 tuliona tochi imetoka kule juu inashuka huku bwawani. Ilivyoshuka huku bwawani mpaka hapo, tukaona mtu amechepuka kwenye maji. Alivyochepuka kwenye maji, tukawa tunafikiria pengine wao wanaochoma mikaa anataka chote maji apandishe nayo. Kuja kuangalia tukakuta ameshaingia kwenye maji. Mimi nikatoka kule nakimbia nafika hapa nakuta yupo kwenye maji na tochi ya kwake aliyokuwa nayo ikawa inawaka pale. Ndio baada hapo kweli tukashindwa kumuokoa kwa sababu huwezi ukaingia usiku kwenye maji. Ndio tukashindwa kumuokoa. Ndio baada ya hapo ndio akazama kabisa. Tukabidi tutoe taarifa kwa viongozi.
Hili tukio zima sisi tumepata taarifa saa 1:31 asubuhi, lakini kwa taarifa za mashuhuda waliokuwepo eneo hili ambao ni walinzi wa hili eneo, taarifa wanasema wanadai wameiona tochi usiku, ilikuwa mida ya saa 11:10 wameona tukio hapo. Kwa hiyo baada ya kuona tochi walifika hapa na kuanza kuangalia kwenye maji humo ndani ambao ndio hili bwawa. Baada ya kufika hapo wakamwona kuna mtu yupo humo ndani. Walikuwa wanajaribu kumuokoa, kumuita kwamba usiingie huko ndani, ni kisima kirefu. Kwa hiyo jamaa akawa anang'ang'ania kwenda huko mbele. Nadhani ndo baada ya hapo wao walishindwa kumuokoa kwa sababu na wao walikuwa hawajui kina urefu gani. Kwa baada ya hapo ikabidi waanze kutafuta njia ya kutoa taarifa kufika kwa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Wamefanikiwa kupata namba za Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, nadhani ni hiyo saa 1:30 ambazo hizo taarifa zimepitia kwa mkuu wa kituo wa CCID mkoa wa Njombe hapa, ambaye ni ndo mkubwa wetu hapa ambaye ametupa hiyo taarifa, mkuu wa kituo cha Njombe wa CCID. Kwa taarifa za awali mpaka sasa hatujabaini kwamba ni mtu wa fani gani, alikuwa anashughulika na nini. Kwa hiyo tunajaribu kuulizia kwamba alikuwa anafanya shughuli gani hapa. Taarifa zilizopo ni kwamba kuna wafanyakazi wengi hapa, aidha ni wafanyakazi wa TANWAT, aidha ni hao watu wanaokata magogo humu ndani. Kwa hiyo haijaeleweka mpaka saizi. Kwa hiyo tunachokifanya hapa, tumeita raia waweze kumtambua, waweze kufanya utambuzi kwamba ni mtu gani. Kwa hiyo baada ya hapo nadhani tutapata kwamba ni mtu wa wapi. Ili kwenye maji hapa sisi tutapeleka mwili hospitalini, lakini hao wananchi tumewakaribisha waweze kutambua hapa. Hakuna aliyefanikiwa kutambua kuijua huu mwili. Labda kwa saizi hao wanaokuja sasa kama kuna mtu yote kafanikiwa kuutambua, ila sisi kama sisi kwa wengi tuliouliza hapa hakuna aliyetambua mwili kwamba ni nani, na wote wameshindwa kuutambua. Kwa hiyo tutapeleka pale hospitalini Kibena. Baada ya hapo taratibu zingine za kipolisi zitafuata, watatangaza. Kwa hiyo ikigulikana atapelekwa huko ambako ni kwao.